Wakuu wa baraza la jiji walikuwa hapa kuwasilisha bajeti yao ya kima cha shilingi bilioni 9.9 dhidi ya makadirio ya mapato ya shilingi bilioni 10.2 kwa mwaka huu wa kifedha. Lakini swala la deni la baraza hilo kwa mashirika mbalimbali halikuepukwa.
The council is indebted to a level of 31 billion Kenya shillings.
It is a tall order for the council to comply with the ministerial directive of clearing all the debts outstanding by the end of the year 2009-2010.
Aidha, katibu wa baraza hilo alitoa tahadhari kwa mashirika yanayolidai baraza hilo ilhali bado yana madeni ya baraza hilo.
So if you come and disconnect my water and power, and you owe me money on land rates and so on and so forth, I will go and put my askaris there and I'll make your operational impossible. Play hardball and play hardball.
Katika makadirio ya mwaka huu, baraza hilo limeazimia kugharamia madeni ya shilingi bilioni 1.7 pekee.
We demand that the government clears all the money owed to the council in form of silo before the end of the financial year 2009-2010.
Sekta ya miundo msingi ndiyo iliyopata mgao mkubwa wa fedha kwa kukabidhiwa kima cha shilingi bilioni 1. Bila shaka wasimamizi wa baraza la jiji wana kibarua cha ziada cha kuwalipa wateja wao kima cha shilingi bilioni 31 na vile vile kupata fedha za kufadhili bajeti yao ya mwaka huu. Franklin Macharia, Citizen Nipashe, Nairobi.